Mpaka kuja kuupokea ule mshahara, unapokea mshahara shilingi 95,000. Sasa unapokea 95,000 vyote hivyo, nikamuuliza sasa, mbona unakata hela nyingi sana? Au ndio utaratibu jinsi ulivyo, kutoka 130,000 mpaka 95,000 kwa mwezi. Sasa nikasema kwamba kwa hiyo unaifanya kazi kwa muda gani ili na hata na je siku ukitaka kutoka unafanyaje? Akasema bane, usinioji maswali mengi, kuna fomu utakutana nazo huko ambazo zinajieleza zenyewe, utasoma utaelewa, na kama kuna vipengele ambavyo utakuwa unavielewa basi utavijibu na utahoji sehemu husika, kwa sababu utakuwa na mtu pia. Basi nikaona nisiendelee kumhoji maswali mengi sana, kwa sababu tayari issue za kampuni za kulinda, kuna washikaji zangu walikuwa wanalinda. Kwa hiyo kidogo nilikuwa na idea nazo, nilikuwa nasikia sikia jinsi hivyo na nini, jinsi wanavyo nanili wanavyolalamika na nini, hata upokeaji wa mshahara wao unaweza ukafululiza hata miezi miwili hujalipwa nini, yani janja janja nyingi. Basi kwa hiyo mimi baada ya kusikia hivyo ikabidi nimpeleleze zaidi yule ili aweze kunipatia ripoti kamili. Lakini baada ya kumpeleleza zaidi aligoma, akaniambia kwamba bana, wewe utaenda kuchukua fomu huko, utakutana nayo maswali, utauliza maswali na nini. Kwa hiyo mimi usiniulize maswali mengi sana. Mimi nafasi nimekupatia na kupeleka ukapiga interview, ukaangalia na nini, vyovyote unavyouliza utakutana navyo huko. Basi nikamwambia basi fresh, nikasema basi sawa. Kwa hiyo mimi anili yangu ilikuwa ndio hiyo kuhusu sehemu ya kukaa wewe au kuhusu sehemu ya kufikia hiyo kazi wewe niachie, kwa sababu kuna nyumba pale, mimi naishi nyumba ya iko na vyumba vitatu pamoja na sebule. Kwa hiyo kuna chumba kimoja ambacho naishi mimi, alafu kuna chumba kimoja nimekiacha kwa ajili ya wapangaji, na kuna kingine kipo tu kimekaa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukafikia pale ukaendelea kuishi sawa. Ukiona kuishi na mimi jirani una mambo yako kama kijana, basi unaweza ukatafuta sehemu nyingine. Mimi nitakulipia chumba, sababu kama ni godoro nalo pale nyumbani na shuka nitakupatia za kuanzia. Ndio hivyo, inabidi ujikomaze tu, uanze kikomando. Unajua wewe ni mwanaume, hata kama ukianza na kitanda na godoro bado utaendelea kuishi. Ni tofauti na sisi, utakuwa unakula kwenye migahawa, unakuja unalala. Nikamwambia ndio hivyo. Basi tuliongea mengi sana. Mwisho wa siku alimpigia yule bodaboda akamfuata, akaendelea na safari. Mimi baada ya hapo nirudi kwa mzee, naye alikuwa pale apungukiwa na wazee wenzake walikuwa wamekuja tena, wazee kama watatu hivi wanne. Basi nikawaagizia vile vichupa kama vya shilingi 2000, maana siku hiyo huyo nalili Esther alipokuja ya kutaka kuondoka, nikamwambia mimi unapoondoka huko unaniacha niko ovyo, alafu tunajua mwenyewe maisha ya hapa kidogo, alafu unapokuwa nimetembelea center na watu. Basi dada watu akuwa na yana akaambia sasa nimetembea bila hela, lakini kuna ka 20 haka hapa katafanya kusogea sogezea hizo siku ngapi ngapi. Nikasema una hela umenipatia 20,000, mbona hii ya kiroho safi tu, hamna shida yoyote. Basi kaepo niko pale nimekaa nimesikilizia. Baadaye alipoondoka ndio nikarudi kwa wale wazee, nikawaaga pale. Nilipokuta wazee wameongezeka, nikawa nimewanunulia kama vipombe vile vya 2000 mbili vile vichupa vinauzwa 500 500, nikawa nimemnunulia kama vichupa vinne, nikawa nimewaachia pale. Basi wazee wakafurahi, shangwe sana, kila mzee karibu karibu kwangu, karibu kwangu, utakuja kutembelea lini? Sema nitakuja. Ninajua watu unapokuwa umeenda sehemu na namna unaokuwa unaishi, kila mtu huwa anapenda ufike kwake, hususan kama ukifikia sehemu ambapo sehemu kama kwa mfano baa, vinywaji unavyotumia hususan kama bia, pombe yoyote ile inakufanya kuwa na muunganiko ya watu wengi. Kwa hiyo kila mtu anakuwa karibu karibu na nini. Kwa hiyo kutegemeana na maisha niliyoishi nayo pale, wale wazee ya nini, nikiwakuta na chochote kitu tunaishi nao, tuna share, maisha yanaenda. Kwa hiyo wao pia walifurahia na wakihitaji siku moja nije nifike katika mazingira yao. Sasa nikamwambia mimi siku moja Mungu akijalia nitakuja kurudi. Basi akawa ameondoka. Baada ya kuondoka nikamwambia mzee, mimi ngoja kuna sehemu nataka nipitie mara moja, kuna rafiki yangu mmoja nataka nipite kwao, baada ya kupita kwao nikitoka hapo ndio niende. Basi nikapita mpaka kwa rafiki yangu mmoja nilikuwa naye pale, nimkuta center pale kidogo, alitokea kwa rafiki yangu kweli, alikuwa anaitwa Emmanuel. Kaambia kaulizia pale, maana jinsi alivyonielekeza sikuweza kupafahamu, lakini akaniambia ukifika mahali utaulizia kwao Kwa Emmanuel ni wapi? Sababu mimi kidogo wananifahamu hapa hivi, hata ulizia mtoto mdogo na atakuleta. Basi baada ya kupotea pale, nikapotea, bahati nzuri nikaja nikakutana na mama mmoja, nikamuulizia, nikamwambia mama, samahani, unaweza ukanionyesha kwa Emmanuel? Nikamwambia ah, Emmanuel, Emmanuel yupo kwao tu, wewe vuka hiyo fence inayofuata hiyo nyumba nyingine hiyo unaona mgongo wa tembo, basi hiyo maparamana ndio nyumba yao. Kwa hiyo utamkuta. Hata hivyo nimepita nimemsikia yupo anaongea ongea, nikasema ah, basi sawa. Basi nikapita nikaenda mpaka kwa Emmanuel huyo nikafika. Basi nilipofika kwa Emmanuel huyo nikamkuta kwa ile yupo, alikuwa na mama yake, bibi yake alikuwepo, baba yake, kuna watu wengi wengi tu pale. Basi nikafika nikawasalimia wale wazee, wasalimia watu wote waliokuwa pale na nini. Baadaye bibi yake alikuwa sehemu nyingine. Basi baadaye akaniambia ah, kuna bibi yuko hapa, tuende tukafanyeje, tukamsalimie. Basi tukaenda kumsalimia, tukatoka tukaenda kumkuta amelala, kufika pale akamwamsha. Ah, bibi naye akalalamika pale, wewe unakuja kushakwambia usuna niamshe nikiwa nimelala, ukinikuta nimelala msubirie mpaka niamke. Ah, akaambia hamna, ni kuna mgeni anataka kusalimia afu pia anaondoka, ndio maana tumeona tukusumbue kidogo. Ah, basi sawa. Fika pale akatoka, nikamsalimia, akaitikia pale nini. Ah, kanaambia na huyu rafiki yako eti wa wapi? Nikamwambia ah, kanaambia wanani tu hapo, tuko naye kijiji kimoja tu, anaishi kwa yule mama ambaye anaitwa Nyanoko, kama unamjua. Ah, Nyanoko namfahamu, yule mtaalamu huyo huyo, ah, ndio anaishi pale eh. Ah, sawa, karibu. Kaambia asante. Sasa tukawa tumeondoka tumerudi. So nikamwambia ah, bana mimi nilipita tu nikusalimie, mimi sina jambo kwa sababu ni siku nyingi sijafanyeje, sijakuona. Kwa hiyo nimeona nipite nikupe hai, sababu mimi muda wote naweza nikaondoka hapa. Ah, eti unataka kuondoka muda wote? Nikamwambia mimi nataka kuondoka. Sasa basi sawa, itakuwa vyema. Akanisindikiza mpaka senta, nikafika nikachukua basikeli yangu nikarudi mpaka kwa bibi. Sasa rudi kwa bibi pale nimemkuta bibi yupo. Vipi za habari yako? Akasema salama, kwema kwema. Ambia vipi, umefikia wapi? Nikamwambia ah. Nikamwambia bana bibi, mimi nimekubali kuishi hapa, lakini kuna kazi pia nimeipata. Kuna kazi umeipata, umepata wapi kazi? Nikamwambia kazi nimeipata Nata. Nikamwambia kazi nimeipata Nata, kazi ya nini? Akanambia kazi, nikamwambia kazi ya ulinzi. Akambia ah, kazi ya ulinzi eti eh. Ah. Nani ambaye amekufanyia hiyo kazi? Hiyo nani, nani ambaye amekutafutia hiyo kazi? Nikamwambia kuna rafiki yangu mmoja, kuna dada mmoja wa kike yuko pale maeneo ya Nata. Kwa hiyo baada ya kuja hapo yule dada tulikutana naye katika mazingira haya, akawa rafiki yangu mpaka leo tunawasiliana naye. Kwa hiyo hata hapo alipo anajua niko huko, kwa hiyo ndio maana akaona kwamba niunganishe, sababu anajua nimekaa huko sina kazi yoyote na mazingira niliyopo. Kwa hiyo akaona nisiendelee kukaa huko bila kazi, akawa amenitafutia hiyo kazi. Akaniambia ah, sasa kazi ya ulinzi, kazi ya ulinzi mjukuu wangu, sasa ukiangalia hususan kama mazingira yetu haya, kwa mfano kama hii kata yetu hii, kazi ya ulinzi ni changamoto sana. Ah, utaweza kweli? Nikamwambia nitaweza, kwa nini siweze? Akaniuliza kwani ulipitia mgambo? Nikasema mimi mgambo sijapitia. Kwa hiyo itakuweje? Akasema ah, baada ya kuchukua hapo huwezi ukaenda kazini moja kwa moja, yani mpaka upitie kwenye mafunzo kwanza ndio ufanyeje, ndio urudi uje uajiriwe. Akasema kwa hiyo unatakiwa uende, unaenda alafu baadaye ndio unarudi. Yeye kama yake akaniambia kwamba tunaenda ndani ya miezi 3, alafu ndo baadaye tukirudi sasa tunakuja kufanyaje, tunakuja kuingia moja kwa moja kazini. Akasema Kwa hiyo umedharau kazi ya kilimo? Nikamwambia hamna, sijadharau. Unajua hiyo miezi 3 ambayo wewe unaizungumzia ni ambayo utakuwa umeshaandaa shamba, utakuwa umeshalima, hata kama ni mahindi basi utakuwa unachoma. Mpaka uje unarudi, mpaka unakuja unakaa hapa, tayari wenzako wameshavuna. Sasa huoni kama unapoteza muda? Nikamwambia hamna bibi, mimi sipotezi muda, unajua bado nina uwezo wa kuwa nafanya kazi kule, sababu sifanyi kazi labda na kazi yenyewe jinsi ilivyo. Sio kwamba nafanya kazi na kaa huko huko, naweza kuwa nafanya kazi nikawa nikajikata, kuna upande wa kulima na kuna upande Wa kulinda. Akasema huwezi kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja, lazima kazi moja tu itakushinda, kwa sababu unapokuwa umelima kile chakula kikiwa bado kidogo, sababu mazingira yetu haya mpaka ukilinde kikue kionekane kikiwa kiko mbali, hata mtu akiwa yuko mbali na kiona, lakini kikiwa bado kiko chini ni rahisi wewe kulishiwa na mifugo, kwa sababu hakuna mtu anajua kwamba kuna chakula pale. Kwa hiyo mtu anaachia tu mifugo yake. Kwa hiyo unajiweza kujikuta unalima, unalimia mifugo, unapata hasara. Kwa hiyo sisi mfumo wetu wa huku ukishalinda, ukishalima, ukapanda, ukishamaliza kupanda, ukapalilia. Kwa hiyo lazima ukae uyalinde yale mahindi mpaka yatokeze. Hata mtu akiwa yuko kwenye umbali gani anajua kabisa ile pale ni shamba. Sasa wewe unataka kupoteza nafasi. Nikaambia bibi, niache tu nikafanye kazi. Akaambia ni wewe tu, mimi siwezi kukulazimisha, ni wewe tu. Lakini hiyo kazi sijaiafiki kabisa hiyo kazi. Akasema eh. Basi nikakaa siku hiyo usiku, kafika nikalala usiku, nikakaa nikafikiria, siku na tafakari sana. Huyu bibi kwa nini amenikataza nisiende kufanya hii kazi, na kwa nini amekuwa ni mzito sana kuniruhusu? Basi mimi nikawaza, sikuwa na namna. Nikaona kwamba kwa sababu huyu bibi ndio alionisaidia mimi, na huyu bibi pia ana maono yako, na yeye pia ni mtaalamu. Kwa hiyo nisije nikabishana naye, alafu baadaye nikaja nikakutana na kukutana, alafu baadaye nikashindwa, labda ni yeye tu, labda ni yeye atahitaji kunipatia tena msaada, na akashindwa kunipatia msaada kwa sababu ya ubishi wangu. Basi mimi nikawepo nimekaa zangu nimetulia na nini, baadaye nikawa nimelala, usingizi umenipitia, nimeamka asubuhi, kaenda nikawasalimia wote. Kama kawaida yangu ilikuwa nikiamka asubuhi mimi nakuaga na mapema tu, naamka asubuhi kama hamna kazi. Basi napita nyumba zote nawasalimia wagonjwa, naanza na bibi, namsalimia bibi, naenda kule nawasalimia wagonjwa wale ambao naona wamezidi umri au wale ambao walikuja usiku. Kuna sababu kulikuwa kuna wagonjwa ambao walikuja mpaka usiku wako serious. Kwa hiyo fika pale nawatembelea, nawapa hai, baadaye narudi. Sasa siku hiyo wakati nimeenda kuwatembelea hao wagonjwa, kuna mgonjwa alikuwa amekuja, alikuwa amemaliza kama siku 3. Yule mgonjwa alikuja pale amefungwa kamba, yani amekuwa mweu. Sasa akawa amemaliza kama siku 3 hivi, lakini akawa anaendelea vizuri. Sasa hiyo siku nimeamka asubuhi, ninaenda kuwasalimia, nikaanza na bibi, nikamsalimia bibi, nikatoka nikaenda kuwasalimia wale wengine. Wakati nafika kuna ile nyumba ambayo alikuwepo yule mgonjwa, nikagonga hodi kimya, nikagonga hodi kimya, nikagonga hodi kimya. Kajiuliza maana hawa leo mpaka sasa hivi saa 2 hawajaamka. Nikakaa tu, nikapita nikaenda sehemu nyingine, nikakuta kuna kina mama wengine wapo wanaendelea, wengine anapasua kuni, mwingine anaosha vyombo, umeona, mwingine anapalilia uwanja. Kwa hiyo kulikuwa na vikazi gazi walikuwa wamegawana gawana pale. Baadaye nimeenda nimwasalimia, nikaambia mbona mle leo nimegonga mlango hajafungua, nani ambaye amelala mle? Akasema umo unajua yule mgonjwa usiku amebadilika tena hapa hivi, kwani wewe usiku ukusikia? Nikamwambia usiku mimi nilikuwa nimelala sababu nilichelewa kulala. Akasema wewe acha tu, yani usiku watu hatujalala, imefika kwenye mishale kama ya saa 8 hivi huyu mgonjwa alibadilika, yani hapa hivi watu ilikuwa hatari hatari hapa, watu walipigwa makofi ya kutosha hapa hivi, mpaka yani amekuja kupoa, ndo bibi kutoka ndani akaja hapo hivi akampitishia dawa kwenye mapua. Baadaye yule ndo akawa amelegea. Baada ya kulegea akawa amefungwa kamba, amefungiwa humo. Kwa hiyo humo amelala yeye mwenyewe, kwa hiyo inawezekana amepitiwa na usingizi. Umeona mpaka sasa hivi hajaamka, kwa sababu kutoka saa 8 mpaka saa 9 zilikuwa ni heka heka hapa. Akasema na maana mimi nilikuwa nimelalaje mpaka heka heka zote hizo kusikia. Wewe watu kabisa mpaka na kelele kimepigwa kabisa hapa, na kelele watu na kelele kabisa. Oh, kusikia? Nikamwambia mimi sikusikia kabisa, nilikuwa nimesinzia. Akasema pole. Kumbe wakati tunalala na marehemu tunajua tunalala na mtu, hata kumbe mtu anaweza akaungulia hata ndani, unasema umelala. Nikasema mimi kawaida yangu huwa silali, huwa nawahi kulala, lakini napokuwa nimechelewa kulala huwa nasinziaga sana, sijui kwa nini. Yaani naweza nikalala tu kagonga mlango hapo mimi sikusikia wala nini. Nikasema yeah. Sasa yule mgonjwa usiku ameleta shida, kwa hiyo yuko mle, muacheni tu kwanza apumzike.
Akasema basi mimi nikawa nimeondoka, akasema sasa kama ni mgonjwa na usiku kuna aliamshamsha aleta hatari, ngoja tumwache kwanza. Basi nikawa nimemwacha hapo, baadaye nikawa nimerudi kule nilipokuwa nimekaa. Baadaye akaja Neema akaniambia unaitwa na bibi. Nikamwambia bibi yuko wapi? Akaniambia yuko kwa kule juu, maana pale kuna kilinge nilikuwa simuoni, ndio maana nikamuuliza yuko wapi. Akaniambia yuko kule shambani kwa juu. Nikamwambia basi sawa, nakuja. Nimetoka pale nikamfuata yule bibi. Nilimfuata yule bibi, kaenda pale nikamwambia bibi vipi? Akaniambia safi. Mbona uko huko juu? Akanambia mjukuu wangu wewe acha tu ndugu yangu. Yaani hapo alipo nina changamoto, yani kuna kazi hapa ambayo ni imejitokeza. Yaani hapa nilipo nakaa nazungusha kichwa na yaani nawaza. Akaniambiaje? Nikamuulizaje, kwa nini unawaza na unawaza nini? Akaniambia unaona yule mgonjwa aliyoko mle ndani eti yule mgonjwa bana umemfuata. Yule mgonjwa umemfuata. Sasa kama umemfuata ni hatari. Umeona? Na hapo ulipo tayari wameshambadilisha na sio yeye. Sasa ilichopo hapa kutoka nje bado hajatoka, ndio maana unaniona mimi niko huko juu nakaa, kuna mambo yangu nayafanya, bado hajatoka, lakini kwa hali anayoendelea nayo kuishi nayo na ile hali ambayo waliomweka kwa kweli ni hali hatari sana. Mimi mwenyewe naangalia hapo sasa design ya kumkomboa pale imeshindikana. Sasa wazazi wake wenyewe hawana hela, hela yenyewe ninayohitaji nimwambia walete kama 70,000, wenyewe wana shilingi 30,000. Sasa kuna dawa iko hapa ambayo inahitajika ifuatwe. Na hii dawa sio kwamba labda mimi sina hela nitoe ende kafuatwe. Hiyo hela inatakiwa watoe wao wenyewe. Umeona? Lakini sasa mimi yani ndio maana hapa nilipo nimeshaumiza kichwa hapa penyewe sasa, wamemleta mtu kwa mtaalamu na ndio kama hivyo. Sasa hawajaleta hela ya dawa, na hapa penyewe ni anapambanishwa. Yaani hapa nikikuonesha vitu vinavyoendelea mchukuu wangu, naweza hata yani hata unaweza ukazimia na ukafa hata jumla. Kaambia sasa kwa hiyo unafanyaje na unamsaidiaje? Akanambia hapa cha msingi hapa ni nataka ni ndio maana nimekaa huko nitulize akili, nataka niongee na wazazi wake. Hata kama ni kitu chochote kile wauze, watume hela haraka sana iende ikachukua hicho kifaa. Maana hapo ulipo huyo unaomuona huyo mtu, wewe umeenda umegonga pale, wewe umegonga umesikia ni kimya eti mle hamna mtu. Umeona? Yaani mle hamna mtu. Yaani ile ambao mtu ambaye yuko mle sio yule. Umeona? Huyu mtu yuko kwenye fence, yani bado anang'ang'ana kumtoa, na mimi mwenyewe hapa hivi na anashindwa sasa nimsaidie. Basi nimekaa sasa, nikakaa nikawaza, nikasema da, sasa huyu bibi mimi siwezi nikapingana naye sana kwa sababu yeye ni mtu ambaye ananisaidia, inawezekana ameshaangalia nini kinachoendelea, najua mwisho wa siku nakuja kupata shida alafu nishindwe kupata msaada. Kwa hiyo wacha tu mimi nikubaliane naye. Yule binti atakaponipigia simu mimi nitamwambia bana, mimi hiyo kazi naona process zake zinakuwa ni ngumu, sitaweza kuzifanya. Basi nikawa nimesikilizia pale kweli siku ya pili, maana ni huyo Stella inaniambia kama siku tatu hivi natakiwa atananilia atanipigia simu nirudi kule kwenda kufanyia interview baadaye niendelee na kuendelea mengine huko mbele. Baada siku hiyo nimeamka asubuhi nikawa nimeshinda mishale kama ya saa 7 saa 8 hivi, akawa amenipigia simu ikaita kuangalia simu ni ya Stella. Akaniambia vipi dogo? Akaniambia fresh. Ndio kwa wapi? Akaniambia niko kwa bibi hapa. Sasa jiandae basi kesho fanyeje? Jiandae kesho uje ukapiga interview. Nikamwambia sister, kwa kweli hiyo kazi kwa kweli kwanza mimi nikushukuru tu kwa msaada uliokuwa umenitafutia ya kazi. Mimi nikushukuru tu kwa hilo, kwa sababu kulikuwa na process tayari nilikuwa nazo hapa za shamba. Sasa nimekaa nimefikiria, nikisema kwamba niende huko miezi mitatu nije nirudi, alafu nije nianze kazi, na maana kwamba karibia itakuwa nakimbilia miezi 4. Kwa hiyo nimekaa nimepiga mahesabu, alafu na ile yenyewe ulivyoniambia kwamba 130,000, alafu kuna makato ya nini, sio ya bima, sio ya NHIF na nini. Piga mahesabu imebaki 65. Kwa hiyo nipiga hesabu nimeona Hiyo hela haitoshi, ni ndogo, yani haiwezi kukizi kabisa. Kwa hiyo nimeona ni bora tu niachane na hiyo kazi, kama endapo mchongo mwingine utakapopatikana basi utanishtua, lakini kwa kweli utanisamee bure. Akaniambia kwa nini sasa umeamua kuna nini kufanya hivyo? Kwa nini siku hiyo usingeniambia? Kwa sababu mimi nisha nanili na process vyote na nini nimeshafanya na nini kila kitu nimeshamaliza. Nibaki ni wewe tu na mipango nimeshafanya nini, na ulikuwa unaenda tu kama mteremko ndogo wangu. Mbona unakuwa na mambo ya ajabu? Mimi nikamwambia mimi sina mambo ya ajabu, ndio hivyo tu, wewe leo hivyo. Ndio maana nikatangulia na kuomba msamaha kama itabidi unisamee pia, na shukurani kwa kazi ambayo ulikuwa umenitafutia. Basi hivyo tu sister yangu, utanisamee kama nitakuwa nimekukera. Yule dada akawa amekasirika, amekata simu. Basi ilivyokata simu mimi nikaendelea na maisha yangu mengine na nini. Baadaye nikamfuata yule bibi nikamwambia, bibi, nimepigiwa simu na yule dada aliyekuwa amenifanyia mpango, lakini nimeongea naye kwa baadaye nikamwambia bana, mimi sitaweza kuifanya hiyo kazi, lakini alikasirika akakata simu. Basi baadaye mambo mengine sijui alichukuliaje, sijui ni yeye mwenyewe maamuzi yake, akaniambia unajua nini? Unajua kwa nini nimeamua kukatalia hiyo kazi ya ulinzi kwenye mazingira yetu haya? Akanambia hii kazi ya ulinzi vijana wengi sana wanauliwa kwenye hii kazi. Alafu pia nikiangalia na hii jamii ambayo imetuzunguka, vijana wengi, yani vijana wengi ni magaidi, ni watu ni roho mbaya. Kwa hiyo wakiamua kufanya kitu waga wameamua na wanafanya kweli, hawezi kushindwa. Kwa hiyo nikiangalia wewe, hata kama umesema utaenda huko sijui miezi mitatu, upige sijui mazoezi miezi mitatu, mrudi mje mwajiriwe na nini, bado uwezo wako utakuwa ni mdogo wa kupambana na hao watu. Hao watu level yao iko juu sana. Yaani wanapoamua kufanya kitu waga hawashindi. Kwa hiyo ndio maana kaambia kwamba unaweza ukapangwa sehemu, alafu ile sehemu ikawa ni ya bahati mbaya kwako, mwisho wa siku wamekuja kukufuata, kwa sababu wale hawana, yani wale wanaga kwamba wanaga huruma, wakiamuaga kuingia sehemu, yani mtu yoyote aliyoko pale, kwa mfano kama wewe ni mlinzi, basi utahakikisha umechinjwa. Umeona? Yani hakuna mlinzi alishawahi kubaki salama hapa kata hii. Yani wote ni akisikia tu sehemu imevamiwa, basi ujue mlinzi kaishachinjwa. Kwa hiyo ndio maana nikakaa nikafikiria, nikiangalia mazingira haya, afu pia nikikuangalia na wewe mazingira bado hujazoea na nini, afu ujiingize kwenye hiyo kazi. Hiyo kazi ni sawa, sio mbaya, ni kazi nzuri, lakini kwa maisha sio kazi nzuri kabisa. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mimi nikawa nimetazama, baada ya kuitazama mbele nikawa nimefikiria na siku za nyuma hapo na nini, na mimi mwenyewe ni mzawa hapa na naifahamu sana. Kwa hiyo ingekuwa ni sehemu nyingine labda ningeweza kukushauri, lakini kwa mazingira yetu haya na hawa vijana wa hapa ambao jinsi ninavyowafahamu, kama mtu anaenda polini tu, anaenda polini na anakutana na simba, hamkimbii simba. Jiulize wewe mlinzi ambao una mgobole utamfanya nini? Kwa hiyo natakiwa ufike sehemu tuwe tunawashauri tu, hata kama kuna kazi haipatikana, sio ufurahie tu kupata kazi, lazima umpe ushauri, hata kama kuna lolote ambalo utaweza kumkuta ajue kabisa bana, kabla kuingia kwenye kazi niliambiwa 1 2 3, mazingira yako hivi yako hivi. Kwa hiyo hata kama nakutana na tatizo isiwe kuwa usije kuwashushia kuwaachia watu lawama kwamba mbona mkomshauri ilikuwa ni hivi na nyie ndio mko wenyeji wangu. Kwa hiyo baada mimi kukushauri vile, nilitaka nisikie wewe una uamuzi gani juu ya hilo. Alafu baadaye ningesikia una uamuzi gani juu ya hilo ningeweza kukushauri, lakini kwa vile wewe mwenyewe umekaa umefikiria, umeona kweli uachane nayo, labda mwenyewe na mawazo yako ni kweli iko hivyo, kwa sababu madhara yake ndo hayo. Basi nikawa zangu nimekaa pale nikaa nimefikiria, akasema basi sawa fresh, hamna noma, kwa vile bibi ameamua kufanya hivyo. Nikasema sawa, hamna shida yoyote. Basi nikaendelea kukaa pale na yule dada hakuwahi kunipigia simu wala nini. Sasa nilikuwa nimekaa pale, siku moja nikawa nimeenda center, nikakutana na vijana kama watatu hivi wako mazingira ya kijiweni pale, wakaniambia mwanangu vipi? Niambia fresh. Niambia mwanangu unajishughulisha na nini? Kaambia mimi nimekaa tu kwa yule bibi pale nini, sina kazi, yani hapa nasubiria tu ni nani lini muda wa mashamba ukifika, huenda ndio nitaanza kuhangaika na mashamba, lakini sasa hivi nimekaa tu. Akanambia acha kupoteza muda. Sasa hivi wewe umekaa, wakati sasa hivi muda huu msimu watu tunafyatua tofali. Kwa hiyo wewe kama unajikubali, njoo tuungane pale tufanyeje, tufyatue tofali.
Kaambia haya, nikaambia kuna site iko nzuri, akaambia site ipo, yaani pale ni wewe mwenyewe na nguvu zako. Kaambia haya. Kaambia sasa matofali au biashara yake inakueje? Kaniambia biashara yake bana, biashara yake tofali moja wanauza 120 likiwa limechomwa, lakini kama likiwa bichi wanauza 50 50. Ambia haya. Kwa hiyo kuna ambao waga wanahitaji matofali mabichi pia na ambayo yamechomwa. Akasema yeye yani pale kila mtu waga anakuja anahitaji kitu anachotaka, wa mabichi huwa wanakuja na walio, lakini wengi ni ambao wanakuja kuchukua matofali ambayo yamechomwa. Kaambia haya, akasema basi fresh, hamna noma. Kwa hiyo kaambia wewe njoo tu, ni wewe tu. Akasema basi sawa, hamna noma. Basi nikaungana na vijana siku hiyo ya kwanza nilikuwa nimeenda kuangalia site, nikaangalia mazingira na nini, nikarudi nikaona mazingira ya kufyatulia nini, tofali ziko fresh, wakanipatia jembe, nikawa nimerekebisha, nimeng'oa visiki, nimerekebisha sehemu imekuwa fresh. Basi nikaanza kuchimba udongo pale, nimechimba udongo, nimechimba udongo, nimechimba udongo, nimechimba udongo, nikawa nimemaliza. Baadaye kaniambia sasa imebaki hatua ya kupiga maji. Nikamwambia basi sawa, kama imebaki hatua ya kupiga maji, ngoja mimi niende nyumbani kwanza nikapate msosi, maana nilikuwa sijala. Basi wakati niko njiani ninaelekea nyumbani kupata chakula, nikawa nimepigiwa simu. Kupigiwa simu, kucheki simu nikakuta ni simu ya bibi. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Nikamwambia niko njiani nakuja nyumbani. Akaniambia upo njiani eti? Akasema basi sawa, kuna shida hapa iko imejitokeza hapa, hebu kama upo njiani hebu jitahidi kuwahi kidogo. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Nikakaa. Nilipokaa nikakaa, baadaye nilipofika pale nilikuwa na njaa, baadaye ameniletea chakula nimekula pale. Baadaye nikaenda kwa bibi, nikamwambia bibi habari, nikamwambia salama. Nikamwambia habari ya kushinda, nikamwambia safi, umeshindaje? Nikamwambia nzuri, uko wapi? Nikamwambia nilikuwa nimeenda kuna sehemu nilikutana na vijana tukashauriana pale, wako wanafyatua tofali. Lakini baadaye nimemaliza kuchanganya na nili pale udongo, nikawa nimesikia njaa, nikasema ngoja nije kufanyeje? Nikawa nije kupata chakula. Basi mimi nikawa nimemwambia bibi, hebu ngoja tufanyeje? Nikaambia ngoja nikapate chakula afu baadaye ndo nirudi. Akasema haya, akasema yeye, akasema sasa mimi nilikuwa nimelala hapa, lakini kuna ndoto moja imenijia ambayo mimi sijaelewa vizuri. Naona mimi nakuangalia wewe mara unatokea, mara kuna binti anatokea, kwa hiyo sielewi. Nikamwambia sasa ndio maana nimekuita uje hapa ili tuweze kufanyaje, tuweze kuona ile swala tulifanyeje. Basi nikawa nimeingia kilingeni, nikawa nimekaa. Basi akachekecha vibuyu vyake vile, akachekecha vibuyu vyake, akachekecha vibuyu vyake. Baadaye akatulia. Alipotulia akaniuliza unamfahamu kuna binti mmoja anaitwa Lecho? Nikamwambia Lecho eti, nikamwambia Lecho huyo ni namfahamu. Nikamwambia unamfahamu eti ni nani yako? Nikamwambia kwa kweli ni story ndefu kidogo, lakini ni kama rafiki yangu. Nikamwambia ni kama rafiki yako eti yeye. Kaniambia sasa kuna huyu mtu anataka kuletea shida kidogo, kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye mlipendana sana, alafu mwisho wa siku mlikuja mkaachana naye kwa mazingira ya kutatanisha, na baadaye hakuweza kujua kwamba wewe ulielekea wapi katika namna na yeye naye namuona sio mtu mzuri katika ramani zake za kuzunguka zunguka, tayari ameshaona wewe uko wapi na hapo alipo anakushughulikia. Kwa hiyo muda wote elewa, unaweza ukakutana lolote lile. Kaambia ina maana huyo binti bado ananifuatilia. Akasema yeye tena anakufuatilia kwa nguvu kubwa sana. Umeona? Yaani nimeshahangaika sana, maana naona hapa ameshaenda sehemu kama tatu hivi. Kwa hiyo sehemu walioenda hii, kwa hiyo ndo maana hata mimi imenipelekea kuna nili kunitokea kwenye ndoto. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kujipanga, maana muda wowote kuna shida yoyote inaweza kujitokeza. Akaniuliza kwani ulimfanyia nini kibaya?
Mimi sikutaka kumficha kwa sababu mimi nilikuwa najua kwa huyu kwamba huyu anajua kila kitu. Kwa hiyo ni maswali ananiuliza asikie mimi mwenyewe nitasemaje. Mimi nilichomwambia tu ni binti ambaye nilikutana naye tu mtaani katika kupita pita tukajikuta tuingia katika mahusiano, lakini tuliingia kwenye mahusiano yule alikuwa sio mtu mzuri, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mambo yake ya kama ya kichawi kichawi. Kwa hiyo nimeishi naye, nimekuja kumgundua kwamba ni mchawi, muda umeshaenda, na ilitokea hapo tena ilikuwa ni vita zaidi. Nadhani kama unaona mbali zaidi, sidhani kama kuna haja kujieleza sana, kwa sababu inaonekana kabisa jinsi ilivyokuwa na nini. Nikasema ni kweli, na kuna hata huyu mtu mmoja naye pia naona anakufuatilia sana. Kuna binti naye namuona yuko hapa anakuja, lakini yeye kasi yake naona sio kubwa sana. Akasema haya, akasema yeye, akasema basi sawa, hakuna shida. Akaniuliza, kwa hiyo wewe kwa nini huyu binti ulimtelekeza? Nikaambia kwamba mimi huyu binti sikumtelekeza, isipokuwa ni mambo fulani yalijitokeza, ikawa imetokea kama hivyo. Basi sawa, huyu binti anakuletea shida muda wote. Basi bibi akanipa ushauri pale wa kufanya na nini. Baadaye nikamwambia basi we bibi, mimi majukumu yote nakuachia wewe, sasa wewe ndio utaweza hayo yote, wewe mwenyewe utaona jinsi ya kunisaidia au kama vipi, kama kunawezekana au kama kuna namna nyingine ya kufanya, basi pia utaniambia nifanye. Haya, sema basi sawa, usiwaze wala nini. Basi mimi nikawa nimeenda, nikawa muda tayari umeshaniacha, maana ilikuwa kama kwenye saa 11 kasoro, lakini nikaona sio vyema, ngoja tu niwatimbie wale washikaji pale, niende niwaambie kwamba nimekuja nyumbani, nimekutana na changamoto moja mbili tatu, kwa hiyo nimechelewa kufika, nitaanza kufyatua kesho. Maana waliniambia kwamba tutaanza kufyatua saa 11 mpaka saa 12. Sasa baada ya mimi tena kuingiziwa tena hizo mada tena za watu ambao mimi nimeshawasahau, zikanichanganya kabisa, zikanitoa kwenye mudi. Kwa hiyo sikutaka kuendelea kufanya kazi. Basi mimi kazi zangu nimetulia hapa. Baadaye nikawa nimewatimbia masera pale, nikawakuta kweli masera wamechakalika kweli, wanapiga kazi. Baadaye akaniambia sasa, umechelewa sio mbaya, lakini utakuja uanze asubuhi. Nikasema sasa kwa vile nitaanza asubuhi, nionyesheni sehemu nyingine nichimbe udongo, ili kama nikija nifyatue kesho asubuhi, ambacho kitakachobaki jioni ni kuchanganya tu udongo mwingine nifyatue tafari. Basi sasa baada ya kupewa jembe, nikiwa niko pale bado ninachimba udongo, simu yangu iliita. Simu ilivyoita, nilivyoitoa mfukoni nikakuta namba ngeni. Ita namba ngeni, pokea simu, nikasikiliza, sikuongea. Baadaye nikasikia sauti ya kike.